Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Tanzania, kadri siku zinavyozidi kuendelea, watu tunaendelea kupata vitu mpya kabisa, kwa sababu mwanzoni ilionekana hakukuwa na mauaji. In fact, mimi nakwambia, wakati nafuatilia hata maandamano ya Tanzania mwanzoni mwanzoni kabisa, nilikuwa naamini sema mapolisi au maafisa wa usalama huko Tanzania ni watu wazuri sana. Nakumbuka hata hiyo siku ya maandamano nilikuwa nafanya video, ilikuwa ni kama saa 8. Ikawa nasema yani mpaka sasa hivi hata hakuja toka ripoti kwamba labda watu wawili watatu wamefariki kama huwa inavyofanyika Kenya. Sasa mimi nikaelewa baadaye, nikasema unajua Kenya utofauti ambao upo Kenya na Tanzania ni kwamba Kenya medias huwa zimepewa uhuru. Umepata, hakuna cha kuzima sijui mitandao ya kijamii, hakuna cha, yani kila mtu anaruhusiwa kufanya chochote. Umenielewa? Yani watu wana masimu zao, online media, mainstream, kila mtu yani alikuwa anapewa uhuru, yani kila mtu alikuwa na nafasi ya kufanya coverage. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunabahatika kupata taarifa mapema, yani wewe ushajua kabisa kuna mtu mmoja amefariki, kuna watu wawili wamefariki, yani mpaka mida ya saa 8 saa 8 hapo tayari una details za kutosha, naweza nikasema hivyo. Tanzania saa 9 saa 8 mimi nafanya video sijapata hata ripoti hata moja kwamba mtu ameuawa. Sasa kadri siku zinavyozidi kuendelea, kama nilivyokuambia, ndo sasa tunaendelea kuona zile picha au hata videos ambazo labda wengine kisirisiri walizichukua zile videos kupitia labda hata kwenye simu zao wakaziweka, so zile zikawa zinavujishwa, yani watu wanaanza sasa kushare, ndo tukapata kumbe watu walifariki wengi sana. Kuna picha kibao nyingi sana, naona kabisa nyumba sio imepigwa marisasi, sio kama mlikuwa mnaona hizo videos, I mean picture. Kuna videos hata siwezi nikaweka hapa, wengi tu yani watu wamewekwa, wameuawa na nini na vitu kama hivyo. Alafu sasa nikawa nafuatilia pia hata wasanii wa Tanzania, vijana wale ambao walikuwa wanaweka kwenye mitandao yao ya kijamii wakiomba msamaha, watu wamekufa wengi sana, umeelewa mtazamaji wangu? So nikakuja kugundua kumbe watu wengi sana waliuawa Tanzania, wengi sana waliuawa Tanzania. Watu wakapush, watu wakawa wanasukuma, and niliona Chadema kama opposition wanaisukuma kabisa suala la ICC. So tunasubiri kuona watafikia wapi. And ICC kama ikipata details za kutosha, nadhani watafuatilia. Wao wenyewe wana utaratibu wa kufanya kazi zao. Kwa hiyo kama ikizidi na nchi ikicooperate, nadhani hapa nishai kuambia namna ambavyo ICC huwaga inafanya kazi, lazima nchi nayo inakuwa ina cooperate vizuri kwenye kuhakikisha zipo kabisa zile evidence, zipo kila kitu ambacho kinaonyesha au vitu ambavyo vinaonyesha kabisa Mama Samia na serikali yake kuna namna walifanya vibaya or walifanyia wananchi vibaya. So tunasubiri kuona kutaendaje. So Chadema petitions ICC as deadly clashes shake Tanzania following contested polls. And Tanzania's political temperature has reached a boiling point following fresh petitions by the opposition party, Chadema, to the International Criminal Court, ICC, and the United Nations. The party is demanding investigations into what it calls systematic state-sponsored attacks on citizens in the aftermath of President Samia Suluhu Hassan's controversial re-election. Unajua hata baada ya uchaguzi Mama Samia anaonekana bado kushambulia watu ambao walikataa. As much as yeye anakataa, hata ile siku anaapishwa alisema Tanzania kuna shida, kuna amani na vitu kama hivyo, lakini niamini ninapokuambia kabisa kuna bado watu ambao wanapitia muda mgumu sana kwa kushambuliwa, labda ambao waliripotiwa kwamba ile siku ya uchaguzi walikuwa wanafanya maandamano. In fact wale ambao walifanya maandamano ni kama sasa hivi ndo wanakuwa punished. So in a scathing statement, Chadema Secretary General John Mnyika or Mnyika accused the state of launching a violent campaign to silence dissenters. He claimed security officers have been abducting, torturing and killing protesters challenging the legitimacy of the poll. Hospitals are overwhelmed with victims and families are being denied access to their loved ones, Mnyika said, alleging that government agents were collecting bodies to destroy evidence of brutality. The crisis has been worsened by yet another internet blackout, the third in under a year, intended to curb the spread of information. Despite this, citizens within and outside Tanzania Using visual private networks and encrypted apps to send evidence directly to the ICC. Footage and testimonies from victims have flooded international social platforms, exposing the extent of the alleged state violence. Exiled activist Mange Kimambi has become a central figure in amplifying these voices, sharing eyewitness accounts and urging citizens to keep recording abuses. History will remember those who spoke when silence became the national language. She posted on social media, statement now echoed widely among human rights defenders. The international community is closely watching. Amnesty International has decried Tanzania's excessive use of force, while SADC SADC election observers reported instances of harassment and data deletion during their monitoring mission. Yani unakuta hata wale ambao walikuja kufuatilia uchaguzi na wao ripoti zao zinaonyesha kwamba kulikuwa na shida. Ya, kulikuwa na shida. Though kuna mtu hapa ametoa comment nzuri sana, anaitwa Dr. David. So Dr. David ameandika hivi: "The real reason why we need a federal government for Africa is that we need an African Union court for finding justice for African people who are always abused by African governments, which think that they can do whatever they like. The gap is we now need a federal government which has new federal court, a new federal army, a federal navy, a federal air force, a federal police, a federal currency, and federal parliament, a federal senate of course, a federal president or prime minister who will have power over state laws and state police, etc. The federal government will be responsible for making use that corruption will be fought effectively with the support of the Federal Office of Investigation." And mwingine anasema, "Simba Jike Taabani, democracy is costly, villages voice, villages will shine soon." Ni idea nzuri sana. Unajua hapa Afrika viongozi wengi sana wanapopata nafasi au wanapokuwa na uhakika kwamba mimi na njia zangu za kuingia pale, wanafanya chochote ambacho wanataka, you understand? Alafu tunakosa watu ambao wanaweza wakatusaidia kufuatilia kitu ambacho kilifanyika, na hata kikifuatiliwa, okay, kufuatiliwa waga hata so issue, inaweza ikafuatiliwa kwamba Samia alifanya makosa ABCD, lakini what next after kufuatiliwa? And mimi naamini kama tunaweza tukapata hiyo body ambayo inaweza ikawa muda mwingine inafanya uchunguzi, inafanya nini, hivyo vitu vyote hivyo. Kama mtu akifanya makosa kama whole president, basi anaweza akachukuliwa hatua fulani. Unapata? I think hii hapa itasaidia pia marais kuhakikisha kwamba jamani, kuna boundaries, kuna vitu vingine tunaweza tukafanya, kuna vitu vingine hatuwezi tukafanya, lakini kama tunafikia hatua ya kuua watu, jamani, hiyo haiwezekani. Na hata Kenya pia, mimi naamini Afrika, it's that time. I don't know kama watakubali, sijui kama watakubali, but ukweli wa Mungu ni kwamba kuna namna vitu vinatakiwa kufanyika. Yani hawa watu wanatakiwa kuwa wamekuwa limited kidogo, yani kuna limit, yani kuna namna tu, kuna sehemu hawafai kufika. Hii ya kufanya chochote ambacho wanataka, hii ndo inatuumiza zaidi, and I think it's that time tutafute bodi kama hizi hapa. So nilikuwa naangalia kuna watu wanajaribu kumtetea Mama Samia na Mama Samia mwenyewe anajaribu kujitetea na hata watu wake wa CCM wanajaribu kujitetea, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo vinaonekana hapa and shida ya kwanza kabisa, kitu kubwa kabisa ambacho kinataka kuangaliwa ni hizi hapa large scale killings of protesters. Hii hapa inafanyikaga mpaka hata Kenya. Mpata large scale killings of protesters. Watu waliuawa wengi sana, and watu ambao walikuwa wanauawa ni watu ambao walikuwa wanafanya maandamano. Hizi maandamano sometimes ukiona mtu anafanya ikifikia tu mtu anafanya maandamano, ujue njia zote zimefungwa. Sio kama unanielewa, njia zote tayari zimeshafanya nini? Zimeshafungwa. Mtu huwezi kwenda kotini, mtu huwezi kwenda sio wapi, inakuwa ni vigumu kabisa, mtazamaji wangu. So mimi kitu kimoja ambacho naweza nikazungumza ni kwamba mauaji ya watu muda mwingine sio vizuri. Kitu cha pili ambacho pia kimekuwa kikitusumbua kama Afrika ni that unnecessary sometimes, okay, kuna hiyo claims of unnecessary or disproportionate force by security forces. Hii inatusumbua sana hapa Afrika, yani hata tusiangalie hata Afrika kwa ujumla, in fact Afrika kwa ujumla inatusumbua sana.
Okay, najua hata nchi za nje huko Marekani na sehemu hizo zingine kuna maandamano zinafanyika, lakini angaliaga sometimes namna ambavyo maafisa wa polisi wana handle watu ambao wanafanya maandamano ni tofauti sana na huku. Yani excessive force ni kitu ambacho tumeimba hapa mara nyingi sana. Hii excessive force ndo inaleta large scale killings, kwa sababu wewe unataka kumuona tu unampiga, unataka umuue, unataka si umfanyie nini, na mambo kama hayo bwana, sio mazuri kabisa. Lakini pia kuna hizo shida za exclusion of opposition candidates. Hii hapa ilifanya Mama Samia naye akaonekana mtu ambaye hajiamini. Mimi nilishtuka sana kwa sababu kama watu 30 milioni 31 wanaweza kukupigia kura, mimi hata siwezi nikafungia kina Chadema sio kina nani wale wasisimame. Wanasimama tu kwa sababu at the end of the day nitawatandika. Sababu kama nikipata 31 million, wao hata wakipata 10 million, si bado nimewatandika? Au hata wakipata 5 million, nimewatandika. Mnielewa? Sasa mimi I don't know the reason why that happened. Anaona kabisa na watu unless aliibiwa or aliiba mwenyewe mwenyewe. Umenipata? Lakini pia kuna possible crimes under international criminal law. Yeah, so kuna baadhi ya viongozi ambao walikuwa wanaonekana wakifanya vitu vingine vya ajabu sana. And kupitia maneno yao tuliona kuna hizo enforced disappearances, tuliona hizo abductions, tuliona vitu vingi sana vikifanyika hapa, na hivi ni vitu ambavyo vinatakiwa kabisa kufuatiliwa, na kama kuna watu walihusika, kwa sababu mwisho wa siku president ndo anatoa, yeye ndo anatoa kabisa order, anasema jamani, wale wanataka kufuatiliwa. Lakini pia failure of domestic accountability mechanism. For the ICC sometimes we have to step in. Generally, it must be shown that domestic jurisdictions are unwilling or unable to genuinely investigate or prosecute such crimes. And there are reports of internet shutdown, curfews, arrest of activists, and suppression of information. If domestic accountability is weak or absent, that raises the possibility of international intervention. Najua hata Tanzania hawezi tena kufanya hivyo. Sidhani kama kuna mahakama fulani ambayo inaweza ikajitokeza leo hii na ikasema bana, hii inabidi tuifuatilie, inakuwa ni vigumu sana. Mambo ni mengi, vitu ni vingi hapa, hatuwezi tukazungumza yote, but kitu kimoja ambacho nina uhakika nacho ni kwamba Mama Samia inabidi afuatiliwe. Sio kitu kizuri ambacho kimefanyika. Miili imekuwa ikionekana, yani imepangwa hivi, unashtuka, kwani kulikuwa na wangapi ambao walikuwa wameuawa? But again, kuna vitu pia wanatakiwa kukataa kama Watanzania, si internet, si vyombo vya habari, si nini, watu wawe free tu. Ni nchi ambayo watu wana freedom. I don't know the reason why wanaiweka inakuwa ni kitu ambacho tena jamani kunakuwa na issues nyingi. So hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini muhimu zaidi subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye. Kwa ndugu zangu ambao wanaishi Marekani au hata wanaopanga kusafiri Marekani, Washington DC na mitaa iliyoizunguka, nina taarifa nzuri sana kwenu. Usihofu tena, maana Serengeti Restaurant and Lounge inakupa mazingira au environment nzuri sana ya nyumbani Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla. Hapa utapata vyakula na vinywaji vyote vya nyumbani Kenya. Kwa mfano, ugali nzuri na tamu ya nyumbani, mboga tofauti tofauti, samaki, nyama na vingine vingi unavyomiss kutoka nyumbani. Na usisahau mziki mtamu pia kutoka kwa wasanii wako pendwa wa nyumbani. Na cha ajabu ni kwamba bei yao ni nafuu sana. Fika uenjoy. Serengeti Restaurant and Lounge kwa wanaoulizia inapatikana 6210 Georgia Avenue, North West, Washington DC, Marekani au USA. Na kwa mengi zaidi piga simu nambari 240 549 5704, 240 549 5704. Na pia ni kurahisishie tu mambo, watembelee kwenye website yao ujionee mwenyewe mazuri wanayotengeneza, utafurahi sana. Link nimekuwekea kwenye comment section. Asanteni.